Tarehe iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu tangu tamati ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pale dimba la Benjamin Mkapa ilikuwa ni tarehe 28, ilikuwa ni tamati ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa 2023 2024. Na sasa dirisha liko wazi, leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka ni 2024. Ni ukaribisho wa msimu mpya kwa 24 25. Nipo na Dr. Mohamed, yeye anatoka tawi la VIP ambalo Murtaza Mangungu halitambui tawi hilo kwa mujibu wa maelezo yake ndio tulipata kuyasikia, lakini nimepata kumsikiliza vizuri Mwina Seifu Kaduguda akizungumza katika moja ya mahojiano aliyofanya na chombo kimoja cha habari akisema ninyi mashabiki wa Simba Sports mmekuwa ni mambumbumbu. Ikanifanya nimtafute Dr. Mohamed nimuulize kwenye hili anakubaliana nalo kwa asilimia ngapi, ikiwa Mwina Seif Kaduguda ameliona hili kwa mashabiki wa Simba Sports. Bwana, hali gani?
Safi na mbili ndugu yangu.
Shwari Dr. Kwema.
Kwa hiyo mambo yandaje?
Shwari. Simba sasa amani imetawala.
Amani bado. Amani imerejea kidogo nusu, tuseme 60% mpaka 70% kwa kurejea Mohamed Dewji Mo, tunashukuru. Kidogo amani imeanza kutawala, lakini tunataka tusafishe mabanda mengine yale ya uani.
Yapi Dr. Si mambo shwari, mlitaka Murtaza atoke azungumze, katoka mwenyekiti kazungumza.
Hapana, tulitaka achie ngazi yeye na watu wake, kwa sababu wameshindwa kutufikisha kwenye nchi ahadi.
Kwa nini mnashinikiza hivyo?
Miaka mitatu hajatupa ubingwa, tumpe miaka 10, miaka 20 ndio atupe ubingwa.
Lakini aliwaambia bana mumpe timu tano tu ambazo wachezaji wake, accuracy ya wachezaji wake wana kiki moja kwa moja. Mkimpa hizo timu tano, yeye anajiuzuru, hahitaji muda, hahitaji wiki.
Mimi nakutajia tano. Mimi nakutajia hizo timu tano, alafu pia umpelekee hizo timu tano na ajiuzuru rasmi. Timu ya kwanza Manchester City, wachezaji wote waliosajili dirisha kubwa waliopita, wote wameclick na walikuwa wanacheza na wamechukua ubingwa wa EPL. Uongo kweli?
Kweli nakubali.
Timu ya pili Bayer Leverkusen, wachezaji wake wote wameclick na wamefika mbali hata kwenye La Liga, kwenye ligi ya Bundesliga kwao nchini Ujerumani, na umeona ambavyo wamesumbua sana kwenye mashindano ya UEFA msimu huu.
Yaani hapo unazungumza aliyepo ndani chuma, akitoka anayeingia chuma.
Chuma. Timu ya tatu Real Madrid, mabingwa muda wote wa UEFA Champions League, mabingwa mara 15. Wamechukua UEFA kwa mara nyingine mara 15, lakini wachezaji wake asilimia kubwa wote paka wazee kina Luka Modric, kina Toni Kroos, kina Rodrigo, kina Vinicius Jr, wote wazuri. Kinatoka chuma kinaingia chuma. Akitoka Luka Modric ataingia Toni Kroos. Akitoka Toni Kroos ataingia Luka Modric. Wote wameclick. Timu ya ngapi hiyo?
Ya tatu hiyo umesema.
Timu ya nne iko Tanzania hapa hapa.
Ya tatu.
Azam FC, na anakaa bench pale Azam.
Bana.
Chuma kikitoka chuma kinaingia chuma.
Paka Azam wanaingia hapo kumbe.
Tunakwambia na wametupisha na kujua kama ni vyuma kweli kweli, wametutoa nafasi yetu tuishia msimu uliopita, wameingia wao.
Nafasi ya pili wameenda wenyewe.
Iye sasa sio timu nzuri hiyo.
Na sio tu nafasi ya pili, klabu bingwa wapo.
Wapo klabu bingwa, sio timu bora hiyo ambayo kina wachezaji wazuri nje ndani. Asitaki kudanganya watu bwana. Sisi maneno mazuri. Timu ya tano PSG. Si ataka tano tu. Basi mwambieni mzee wenu ajiuzuru. Tano zimeshakamilika. Maana hakusema mipaka. Hakusema?
Hakusema mipaka.
Alisema timu tano duniani.
Tano.
Kwa hiyo mimi namtajia hizo. Kwanza Manchester United, Manchester City, sio Manchester United. Manchester City na ubingwa amechukua.
Umehitaji Real Madrid.
Real Madrid na ubingwa amechukua ligi na ubingwa wa UEFA amechukua.
Umehitaji
Nimetaja Bayer Leverkusen na ziko nyingi hata zaidi na Azam wanaingia, hata Borussia pia wanaingia na PSG.
Bayer Leverkusen kumradhi. Mpaka Azam anaingia hapo.
Afuatilie vikosi vyao. Kikiingia chuma kinatoka chuma, kikitoka chuma kinaingia chuma.
Bana, Mwina Seif Kaduguda amezungumza kurejea kwa Mo na kusema kuwa si mtu wa football ila anahitaji watu wa football kuijenga Simba Sports, na hata Murtaza Mangungu si mtu wa football, alihitaji watu wa football ili apate experience ya jinsi mpira ambavyo unaongozwa, kwa sababu uongozi wa mpira ni tofauti na uongozi wa maeneo mengine ambako yeye ametoka huko. Unakubaliana kiasi gani na Mwina Seif Kaduguda Simba wa Yuda katika kile ambacho amekizungumza Dr. Mo?
Mo Dewji alisema Mangungu ndio sio mtu wa mpira. Umeelewa? Na akapongeza kurejea kwa nani? Kwa Mo Dewji, lakini akasema Mo Dewji ashirikishe watu Wa mpira. Yaani kweli Mo Dewji amekuwa akifanya kazi na watu wa mpira, ndio maana kuna utawala wake Mo Dewji hajawahi kuferi. Miaka ile minne uliona tulichukua mpira wa Tanzania tukauweka kwa pani, tukauweka mfukoni, tukaudominate soka la nchi, tulitawala ukanda wa CECAFA. Sisi ndio tulikuwa role model wa mpira wa upande wa CECAFA. Afrika na dunia ikatujua baada ya Mohamed Dewji Mo kuwa mwenyekiti wa bodi, kwa sababu alishirikisha watu wa mpira. Shughuli nyingi za kusimamia mpira aliweka watu wa mpira. Lakini upande wetu wa wanachama ndio Mangungu sio mtu wa mpira, ametoka kwenye siasa kuwa mbunge wa Kilwa Kaskazini, moja kwa moja kaja Simba kuwa kiongozi. Hajawahi hata kuwa kiongozi wa mpira kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya kata wala kijiji. Unaona matokeo yake ndio watuaminishia kwamba Jobe ni mchezaji bora kwa wachezaji wote ambao wako Tanzania. Na atuambia wewe mkataba wa Jobe hauvunjwi, ni mgumu kuvunjwa. Ndio viongozi na hawa ambao tunao. Sio wazuri. Na ndio maana ukiwakosoa tumia nguvu kubwa sana kukunyamazisha. Unaona wazuri? Yes, Mwina Kaduguda yuko sahihi kwa engo hiyo kwamba ili uwe kiongozi bora ushirikishe watu wa mpira. Engineer hakuwa kiongozi wa mpira, lakini anashirikisha watu wa, anafanya kazi na watu wa Yes.
Football.
Kwa hiyo sisi Simba pamoja na kurejea kwa Mohamed Dewji Mo na imani bodi atakayoiunda kupitia wajumbe sita wale wa upande wa uwekezaji, ataweka watu wa mpira ambao wataweza kusimamia mpira ambao tunaupigia kelele kila leo. Lengo ni kuimarisha Simba kuwa Simba bora, Simba imara ambayo itarejesha makali yake. Na yeye amekiri hilo kuna speech yake kwamba anataka kuirejesha Simba kwenye makali yake. Maana yake tafasiri ni kwamba makali ya Simba yafanyaje? Yamepotea. Sasa kuna watu mpaka leo kila Mangungu atuaminishia Simba ni kubwa na Simba ina makali yake yale yale na Simba ni timu bora kwa timu zote hapa Tanzania na ukanda wa Afrika mpaka leo.
Bana, kibarua chenu cha mwisho mlikifungia pale dimba la Mkapa na ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 5. Na mlizungumza mengi baada sasa ya kuona nafasi ya pili mmeikosa na mmeangukia nafasi ya tatu na moja kwa moja mnakwenda shirikisho. Zimekuwepo taarifa zikimhusisha Magori kwenye scouting ya usajili, na zipo taarifa ambazo zinasema hivi sasa yupo nchini Zambia na kuna moja ya wachezaji ambao amekwenda kuwatizama huko. Urejeo wa Magori katika nafasi hiyo unaakisi kipi kwa Simba Sports ya msimu unaokuja?
Kwanza sio kamati ya scout, ni kamati ya usajili. Klabu ya Simba imetengeneza kamati ya usajili ambayo kupitia mwekezaji wetu Mo Dewji, na ile kamati imekabidhiwa watu makini sana. Watu wa mpira ndio hao ambao Mwina alikuwa anataka wawepo, watu wa mpira. Unaelewa? Watu wanaojua football, wanaijua.
Mohamed amewarudisha watu wa mpira.
Yes. Hiyo kamati imekabidhiwa vyuma kweli kweli. Mmoja wa hiyo kamati ni Clesatus Magori ambaye tunajua kazi yake ambayo ameifanya kwenye soka, lakini pia yupo Swedi Nkwabi na kuna wengine sitaki kuwataja, lakini pia wakishirikiana na mascout mbalimbali wakubwa hapa Afrika. Lakini pia mmoja wa scout ambaye anashirikiana ni scout wa Simba ambaye ni Mes Dadra, naye pia amekuwa ni mtu ambaye wanashirikiana naye kazi kwa ukaribu sana. Lengo la kamati hii ni kusajili wachezaji vyuma kweli kweli watakaokuja kuitumikia klabu ya Simba msimu ujao na kurejesha makali ya klabu ya Simba. Kama sio kuchukua ubingwa basi kuwa na nafasi nzuri.
Zambia
Hiyo Mzambia na itusumbua sana kama unakumbuka. Lakini pia sajili ambayo inafuatiliwa mpaka dakika hii Kelvin Kapumbu, striker kutoka Zambia. Lakini pia sajili ambayo imekamilika nyingine ni Yusufu Kagoma kutoka Singida Fountain Gate. Lakini sajili nyingine ambayo imekamilika mpaka dakika hii ni Arame Kilawi kutoka Coastal Union. Hiyo tayari bado kutangazwa, na kuanzia Jumatatu juma vinaanza kutangazwa kwa ajili ya kukamilisha sajili mapema ili mwezi wa 7 timu iende pre-season kwa mwezi mmoja, irejee Simba Day na dirisha kubwa na dirisha tunasema lango la NBC Premier League msimu ujao litakuwa limefunguliwa rasmi. Kwa hiyo binafsi kamati hiyo ambayo imepewa maelekezo na bosi watasajili wachezaji wenye weledi, maarifa, skills na ujuzi, na sio wale wachezaji ambao wa mafungu mafungu kama hapo nyuma. Tunahitaji kiungo mkabaji, tunaletewa Sawadogo, na yeye mwenyekiti wetu Mangungu anamfagilia Sawadogo ni mchezaji bora. Kama ni mbora ambao alimvunjia mkataba akamwacha. Najua tuna kiongozi ambaye sijui anakosa weledi au ni vision au sijui ni kwa sababu ndio hivyo, sio kiongozi wa mpira ambaye atuaminishia wachezaji wanaokuja Simba au anawapoint kwamba ni wachezaji bora. Jiulize kama anasema Sawadogo ni mchezaji bora, kwa nini Simba tulimwacha? Mchezaji bora anaachwa, anavunjiwa mkataba.
Kuna walakini hapo.
Kwa hiyo sasa ndio mjue sisi tuna mwenyekiti ambaye hatudanganyaga, ni muongo. Sifa ya mwenyekiti wetu ni uongo. Moja ya uongo ndio huyu anatuaminishia ni Sawadogo ni mchezaji bora, kumbe ni mchezaji wa daraja la kawaida. Dakika 15 tu umecheza. Mwenyekiti wetu alivyo muongo alituletea Manzoki kwenye uchaguzi, unakumbuka?
Nakumbuka.
Katuletea Manzoki kwenye uchaguzi.
Si Sababu Manzoki pale.
Na kati sisi tunataka tumuone Manzoki akiwa uwanjani akicheza na Chama, akicheza na Kibu.
Na aliomba sana kwenye dirisha hilo la usajili.
Alishindwa kutuletea Manzoki. Hivyo hizo gharama kubwa alizotumia za kutuletea propaganda. Sisi tunatosha kusajili mchezaji. Manzoki takiwa milioni 400 tu kumleta Simba. Lakini wao na uongozi wao wakashindwa kutuletea Manzoki, wakatuletea propaganda kwenye mkutano, kutuletea Manzoki kama vile mpiga show. Unaona nzuri, kuna mkutano mkubwa afu unaletea mtu mcheleweshaji.
Alikosekana Manzoki, mkaletewa Dejan.
Yaani ni mtu wa ajabu sana kiongozi huyu Mangungu. Mimi sikufichi yani. Ni mtu ambaye hafai kuwa kiongozi wa Simba. Zaidi kabisa Simba tunajuta sana kuwa na mtu kama Mangungu.
Unaposema Mangungu alikuletea Manzoki kwenye uchaguzi na uwanjani akakuletea Dejan, ni kuwa yeye ndo alikuwa anahusika na kufanya scouting au ndo alikuwa kwenye kamati ya usajili au wale waliokabidhiwa wale majukumu walichokifanya ndo matokeo yake yale mliokuwa mnayashuhudia uwanjani?
Unapozungumzia uongozi wa Simba umegawanyika pande mbili. Mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni Mangungu anahisa 51%. Alafu kuna mwenyekiti wa bodi ambaye ameondoka tayari, ameshajiuzuru. Tunamshukuru kwa hilo. Wote hawa hawawezi kufanya jambo bila kushirikiana, bila kujua. Ndio inakuwa kwa 100%. Kwa hiyo niseme kwamba tukimlaumu Sawadogo hatuwezi kuacha kumlaumu Mangungu. Kwa sababu wakati anakuja yeye mwenyewe aliridhia aje. Umeelewa? Tukimlaumu sajili ambazo zimefanywa na klabu ya Simba, hawezi kuacha kumtupia lawama Mangungu kwa sababu ndio mwenyekiti wa klabu. Usajili na chochote kinachofanyika kwenye klabu lazima ajue na ahusishwe.
Dokta,
Kwa nini akukataa na kwamba huyu mchezaji asije, na uongozi wa upande wa pili ungegoma, angekuja kutuambia wanachama, jamani wanachama mmechagua tumemkataa mchezaji fulani Jobe kwa mfano au Sawadogo. Upande huu wanalazimisha acheze Simba, mimi simtaki, nimeona hafai. Ili tu sasa baadaye angekuwa na kivuli cha kujitetea kwamba okay, nilikuja mbele yenu, si mliona niwaambia mchezaji yule wamemsajili wao, mimi nilikuwa sihusiki naye. Angesema, lakini yeye hakufanya hivyo. Ina maana alikubali yote maovu yanayofanyika na klabu.
Lakini mmekuwa wepesi sana kuingia kwenye mitego ya kuwasifia sana wachezaji kabla hamjawaona nini wanachokifanya uwanjani, lakini baadaye mnageuka wale ambao mlikuwa mnaona ni sajili bora na kuanza kuyaona madhaifu pindi wanapoanza kuonyesha kile walichonacho kwenye eneo lao la kazi ambalo ni la uwanja. Dokta, hichi kipindi cha dirisha hichi kuwa wazi si dogo wala kubwa, huwa unasikia maneno mengi sana, si ya wanachama, si ya mashabiki, pasi na kuwa na takwimu nzuri ya kujua alikotoka, katoka performance yake ikiwa vipi, kama ni mshambuliaji ana magoli mangapi, ameshiriki katika magoli mangapi ambayo timu yake imeyapata. Hili mnalikwepa vipi kwenye dirisha hili kubwa la usajili, dirisha ambalo huwa linakuwa lina maneno mengi ya kutisha kabla wachezaji kuingia uwanjani na hivyo kutengeneza saikolojia ya mashabiki, wapenzi na watazamaji kusubiri kuona kile kilichokuwa kikizungumzwa basi kitendeke uwanjani?
Iko hivi, mchezaji kufagiliwa au kupambwa ni jambo la kawaida sana kwenye transfer zone, kwenye kipindi cha usajili. Hata Ulaya watu wanapamba, kile chuma bwana, kile hatari bwana. Unanielewa? Kikubwa ambacho Simba anataka kuzingatia ni aina ya mchezaji wanamsajili, ni hitaji sahihi ya klabu. Yaani wazingatie mahitaji sahihi ya klabu ya Simba. Kwa mfano sahihi Simba tuna mahitaji yapi kwenye kikosi chetu? Maanake madhaifu ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba madhaifu yake kwanza ni kiungo mkabaji. Mpaka dakika hii hatuna kiungo mkabaji pase. Tashangaa sana kama uongozi utasajili wachezaji wote utasahau kiungo mkabaji. Box to kiungo mkabaji. Wengine waliopo ni box to box midfielder. Babacar Sarr box to box, Mzamiru the same, Fabrice Luamba the same, Kanuti the same. Wachezaji wa aina hii hatuna, na hata udhaifu wetu wa kufungwa concede magoli huo unaanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kuja nyuma. Kikipwaya tu shughuli tunakuwa imeisha. Na ndio maana miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi na sisi tumo. Unaelewa? Na ndio maana Azam wametushinda nafasi ya pili kwa sababu sisi tumeruhusu magoli mengi kushinda wao. Maana wao defense yao ni bora kuanzia kwenye kiungo mpaka back four kuliko sisi. Kwanza wazingatie hilo, kiungo wa chini. Pili, klabu ya Simba tuna shida na mshambuliaji central striker ambaye ni good finisher mzuri, ambaye akikaa mbele Nafasi 4 zote ni kamba, au 4 anatia 3, moja la kosa. Na ukitaka kujua tuna shida ya ushambuliaji, mimi na takwimu hapa kwa mechi zote ambazo Simba tumecheza msimu huu tumekosa nafasi 117
100.
17 za goli. Hiyo ni football analysis research ambao Dr. Mohamed Hamis, mimi kama mwanachama
Kama mmefanikisha nusu ya hiyo 117 yawe ni magoli, na maana hakuna timu ambayo ingewafikia
kabisa, mimi ni football analysis and pundit pamoja na ushabiki ambao ninao. Nimefanya research yangu kwa kila mechi, nimefanya analysis mechi 30 za NBC Premier League na za kimataifa zote hizo. Nafasi 117 tumepoteza za wazi za magoli ambazo of which tungeziconvert zingekuwa nini? Kwa hiyo tungesema zote hizo tuzifunge, hakuna timu ingetufikia kwa magoli ya Afrika. Hata National tulikuwa tumeishinda kwa kumaliza msimu na magoli mengi. Kwa nini tunakosa magoli mengi? Wewe mwenyewe ni shahidi. National Ahly tulikosa nafasi 11 za wazi, unakumbuka? Wao nafasi hii wakatuadhibu.
moja tu.
Kila mechi Simba anakosa magoli. Kwa sababu gani? Hatuna watu sahihi kwenye idara ya ushambuliaji. Pa Omar Jobe hatoshi Simba, na sio hatoshi tu, hafai kuwa klabu namba 7 kwa bora barani Afrika kama Simba. Sajili za ujanja ujanja tuziache. Fred Michael Kouablan ni mchezaji mzuri, nimemuona kidogo ameanza kurejea kwenye nini? Kwenye ule utimamu, accuracy, namna ambavyo analiona goli, anafunga, nimeona ana kitu. Yule hapaswi kuwa peke yake, anatakiwa aongezewe na mtu mwenye kitu zaidi ya kwake, ili sasa tutafute competition, ushindani wa Fred Michael Kouablan na huyo mtu X ambaye atakuja kuimarisha eneo la safu la ushambuliaji. Unanielewa? Hilo ni eneo la pili ambalo sisi tunapoaya. Eneo la tatu tunapoaya center back, back katikati pale bado kuna namna ambavyo Kennedy Wilson Juma akipea na Shemaroni hawaendi sawa. Tunachomeshana magoli, tunafungwa. Ushahidi uko wazi. Mimi na mechi hapo za wazi za kutajia. Mechi ya Namungo uliona kule away tulichomeshwa. Mechi kibao. Unaona nzuri. Tunataka center back. Lakini kitu kingine ni kweli usiopingika ambao wanasimba wengi huwa hawapendi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Shomari Kapombe wametumika sana na Simba Club, Simba Sports Club.
Naam.
Wametumika?
Sana.
Wewe mwenyewe una kililo. Hawa watu wanahitaji watu wa kuwasaidia majukumu.
Mbadala wao.
Mbadala wao watafute quality kali zaidi ya wao, ili wao na wao waingie na ushindani wa kugombania namba.
Yaani ni swala
Kusio kunaamka tu asubuhi leo Simba acheza na nani? Na Namungo, tunajua namba 2 Shomari, namba 3 Mohamed Hussein. Haipaswi kuwa hivyo. Inapaswa mpaka tunakwenda kwenye namba, kwenye mechi, hatujui nani anaanza kwa sababu ya ubora ya kila mchezaji ambao wanao kwenye kikosi. Kama da sio ndapangwa leo. Yaani kila mchezaji hana uhakika kama atapangwa.
ile ukisikia kazini kwako kuna kazi basi iwe inamaanisha
Iwe na kazi kweli. Unaelewa? Lakini eneo lingine, hiyo ndio eneo la backs, kushoto kulia na center back. Tuna shida. Lakini eneo lingine tupate kiungo mshambuliaji. Ni wakati sasa sisi wa kumzalisha mtu zaidi ya Chama. Isiwe tu timu Chama akiwa hayupo, timu haipati matokeo. Tusiwe tu Chama akiwa hayupo, timu haifungi au haitengenezi nafasi. Sisi kama klabu lazima tumwandae mtu mwingine kama Chama ambaye atakuja kuisaidia idara ya eneo la kiungo, ambako ndio kiungo mshambuliaji.
playmaker mzuri.
Kiungo mshambuliaji ndio mtu ambaye anazalisha magoli kwenye eneo la juu la ushambuliaji. Playmaker ndio anachezesha timu. Tukimpata huyo mtu tutakuwa tumetibu tatizo kubwa sana. Unaelewa?
Umetaja vyema zaidi maeneo ambayo Simba ina tatizo au ina changamoto katika hayo maeneo. Kwa kumalizia malizia, Dr. Mo, lilizungumzwa swala la usaliti na aliyejiuzuru aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kuhusiana kwamba kuna usaliti ndani ya kikosi cha Simba Sports. Swala la msingi ni kuwa wanafanya vipi kukabiliana na kile ambacho walikizungumza na walitumia vyombo vya habari kuwajulisha wanachama kuwa kuna nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports, kwa wale watakaobaki na hata kwa wale ambao watakuja ili kuijenga Simba yao kuzidi kwenda mbele, Simba yenu irudi katika yale makali ambayo kila mmoja ni shauku yake na nia yake kuona Simba inatoa ubingwa na kurejea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Usaliti Simba upo. Sio tu kwa wachezaji, hadi kwa viongozi usaliti pia upo. Upo na kuthibitisha upo, mwenye bodi yake mwenyewe aliyestaafu Salim Abdalla Tageni Mhena alisema dhahiri. Wakati Dr. Mohamed kipindi hicho tulikuwa tunasema fulani kajivunja, fulani ni duka, tulikuwa tunaonekana sisi tumetumwa, Labda tunachafua wachezaji, labda tunawachafua wachezaji na nini, kumbe sio kweli.
Mnaonekana Kuna namna mnatumika.
Kwa sababu sisi tunajua usaliti upo, kuna wachezaji ni wachomeshaji, kuna wachezaji wanauza mechi, tunajua. Na kama kudhibitisha hiyo, amethibitisha mwenyewe mwenye timu yake ambaye amestaafu Salim Abdallah try again. Kwa mambo hayo yapo. Ni wakati sasa bodi mpya inayokuja chini ya mwekezaji Mohamed Dewji Mo kukandaa mpango mkakati wa kufanya recruitment kwa pruni wale wote ambao ni wasaliti wakae nje ya Simba, hawatufai. Na hawa watakaobaki na wanaokuja watengenezewe mazingira ambayo yatawafanya wasio wasaliti. Unanielewa? Mazingira bora na mazuri yatakayowafanya hawa watu wasio wasaliti. Kwa sababu
Yaani wale wanaojulikana kwamba hawa bana wametufanyia hujuma, hao wote wapishe.
wapigwe pamba wote, panga wote. Hawa wote tunashukuru Mungu, Henock Inonga ameuzwa, hayupo tena Tanzania. Ameuzwa.
Mbona unashukuru kwa Enoch?
Mimi nashukuru kwa Enock.
Asante kuwa amemaliza muda wake wa kutumikia kikosi cha Simba, au asante yako ina maana?
Hajamaliza muda wake kwa asante tumuuza, ameenda Farabati kwa dira ya miaka miwili. Kwa hiyo ni asante. Kwa hiyo tunashukuru Henock Inonga, tunamshukuru kwa nafasi yake, kwa utumishi wake hapo alipoishia. Tunashukuru sana na kwa mazuri ambayo ameyatendea klabu yetu. Tunasema asante. Kwa yale mabaya mengine ya kibinadamu, sisi tumekusamehe. Sisi ni watu waungwana sana, kwa sababu ungwana mja wake ni vitendo, unaelewa. Kwa hiyo sisi tunashukuru kauzwa, msimu ujao hatakuwepo, tunasema asante. Kwa hiyo niseme wale wote ambao wanakuwa na chembe chembe hizo ambazo mwenyekiti wa bodi alizungumza, ni wakati sasa uongozi wa klabu ya Simba kuja na mtibabu, maana yake kuja na dawa sahihi ya kuwaweka kando, ili sasa kila mmoja wetu aweze kuwa na wachezaji ambao watakuwa na machungu na klabu ya Simba, wachezaji ambao watakuwa na uchungu na kazi zao, wachezaji watakuwa na wivu mkubwa na klabu yao, kuipambania kwa uaminifu mkubwa. Tusione wachezaji ambao yeye kufunga unatoka nje unaanza kupiga selfie pale na meno yako yote sita umeacha nje. Sisi tunalia jukwani, wewe na meno yako pale kazi yako unacheka cheka. Hatutaki wachezaji hivyo. Unatakiwa ukifungwa ulie machozi ya damu. Unaona vizuri? Ujutie, lakini unafungwa bao 5 unaanza kucheka cheka na jioni yake unaenda kukutana na washikaji na klabu. Wewe huna machungu na klabu. Kwa hiyo niseme kwamba tujikite kwenye weledi, kwenye misingi ya professionalism, maana yake wazingatie football professionalism yao ambao wanaitumikia, na mpira ndo maisha yao, unaelewa? Yes, waweze kujikita kwenye uaminifu, mapenzi na uwajibikaji. Kila mmoja akijikita kwenye hizo engo tatu, uwajibikaji, mapenzi na watakaowafanya wao wasio wasaliti.
Mimi nikushukuru sana daktari.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba.